Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchakato wa kutafuta kocha mpya ndani ya klabu ya Simba kwa sasa tunaweza kusema kwamba umeshakamilika, yaani kocha ameshapatikana. Kwa nini ninasema hivi kwamba kocha ameshapatikana? Hebu kwamba fahamu tayari wale wachuuzi wa mambo, wale watafutaji vitu mara kwa mara washampata moja kwa moja. Yaani taarifa hii iweze kuwafikia mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba tayari kocha ambaye alikuwa anazungumza na klabu ya Simba ameonekana huko Zanzibar. Ameonekana huko Zanzibar kwa sababu tayari ni kocha ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Baada ya mchakato kuwa mrefu, wengi wakiwa wanaona kwamba Juma Mgunda anaweza akastahili kuendelea kusimamia benchi la klabu ya Simba kama kocha mkuu, lakini taarifa iweze kukufikia kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wameamua kumwacha Juma Mgunda kama kocha msaidizi ndani ya kikosi hicho cha Simba, yani ikasalia pamoja na Selemani Matola. Sasa kocha Muingereza ambaye amewahi kufundisha klabu ya Kaizer Chiefs, Stuart William Baxter, ambaye amezaliwa tarehe 16 Agosti 1953, ameonekana huko Zanzibar na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba baada ya klabu ya Simba kumuita moja kwa moja kuja kukiona kikosi hicho. Ni kwamba taarifa, Stuart Baxter amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Simba kama kocha mkuu, na niwaambie tu kwamba ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa hasa pia kwenye ufundishaji wake. Stuart Baxter ambaye ameifundisha klabu ya Orebro ya huko nchini Sweden, kaifundisha klabu ya Victoria Setúbal ya nchini Ureno, kafundisha soka pale nchini Japani ndani ya klabu ya Vissel Kobe, lakini pia ameifundisha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 19, lakini pia ameifundisha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Baadaye mwaka 2012 ameifundisha pia Kaizer Chiefs, lakini pia mwaka 2016 ameifundisha klabu ya SuperSport, lakini baadaye alirejea tena ndani ya Kaizer Chiefs msimu wa mwaka 2021 2022. Kwenye upande wa mafanikio ni kocha ambaye amewahi kuchukua ubingwa ndani ya ligi ya Japan mwaka 1994, ubingwa wa Sweden pale akiwa ndani ya klabu ya AIK, klabu ya aliweza kubeba ubingwa mwaka 98, lakini pia ameweza kubeba ubingwa mara mbili ndani ya Afrika ya Kusini, yani msimu wa 2012, 13, 14 na 15. Lakini pia SuperSport United waliweza kuchukua ubingwa wa Nedbank Cup mwaka 2016 na mwaka 2017. Lakini pia akiwa kwenye upande wa timu ya taifa aliweza kuifikisha fainali pia Afrika ya Kusini, lakini pia alikuwa kocha wa msimu wa mwaka 2012, 13, 14, 15 kutokana na mafanikio ambayo aliipa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba tayari wamemsafirisha moja kwa moja kocha huyo Stuart Baxter ambaye ameonekana huko Zanzibar. Licha ya upande wa klabu mpaka sasa hivi bado hawajaweza kumtangaza, lakini wanasubiri baadhi ya siku tu ili aweze kukamilisha baadhi ya mambo na waweze kumtambulisha moja kwa moja ndani ya kikosi hicho. Ni kwamba tayari kwa upande wa klabu ya Simba wamemalizana kila kitu na Stuart Baxter, na hivyo kinachosubiriwa ni baadhi ya mambo yake binafsi ambayo akisha yakamilisha, basi upande wa klabu ya Simba wataweza kumtambulisha muda wowote kuanzia sasa. Hayo ni mambo ambayo yanafanywa kisiri ndani ya klabu ya Simba, lakini fahamu kwamba kuna waandishi wengi ambao wapo huko Zanzibar na wameweza kumuona Stuart Baxter na wameweza kutoa taarifa baada ya kuonekana yupo na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Kwa upande wako, unadhani kocha huyu ataifikisha sehemu ya ahadi kwa upande wa klabu ya Simba kama ambavyo wanafikiria? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.